Mradi huu umejielekeza kwenye utekelezaji kwenye maeneo makubwa manne. Eneo kubwa sana ni la ujenzi. Mradi huu unakwenda kujenga na kukarabati majengo kwenye vyuo vya elimu ya juu vyote vya serikali 14, taasisi tatu zinazosimamia ubora wa elimu ya juu kwa maana ya bodi ya mikopo, tume ya vyuo vikuu Tanzania, lakini pia tume ya sayansi na teknolojia yani COSTECH. Lakini pia mradi huu unaenda kutekeleza haya majenzi kwenye vyuo vitano ambavyo viko chini ya Wizara ya Fedha kwa maana ya chuo cha takwimu, chuo cha IFM cha fedha Arusha na Tanzania Institute of Accountants, lakini pia na chuo chetu cha mipango Dodoma. Katika swala zima la majenzi, Mheshimiwa Rais na serikali yake wameona ni vema tukapanua miundombinu na tukaboresha ili iweze kuchukua idadi kubwa ya wanafunzi watakaomaliza elimu ya kidato cha sita kutokana na utoaji wa elimu msingi bure, yani au bila malipo. Maana kuna idadi kubwa ya wahitaji wa elimu ya juu wanakuja hivi karibuni. Kwa hiyo serikali ikaona ni muhimu kuona kwamba mazingira ya elimu ya juu yanaboreshwa, lakini pia yanapanuliwa ili kukidhi mahitaji. Kwa hiyo katika swala hilo la majenzi tunaenda kujenga chuo kikubwa sana kinaitwa cha Mwalimu Nyerere na kilimo cha kilimo na teknolojia, kinajengwa Butiama pale. Lakini chuo hiki kitakuwa na tawi kubwa sana kule Tabora litakalotoa mafunzo ya biashara na tehama. Nimesema mradi huu unanufaisha vyuo vyote vya serikali, lakini kutokana na ukweli kwamba mikoa ya pembezoni ilikosa fursa ya kuwa na taasisi za elimu ya juu, serikali ya awamu ya sita ikasema vyuo hivi vyenye tengeo kubwa la fedha vione uwezekano wa kutenga fedha kupeleka kwenye mikoa ya pembezoni ili watu wa kule nao wanufaike na elimu hii ya juu. Lakini pamoja na kuwepo na vyuo hivi vitahamasisha sasa uendelezaji wa huduma nyingine zikiwemo za barabara, miundombinu ya maji, afya, umeme na kadhalika. Kwa hivyo kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam kinajenga kampasi Lindi, lakini pia kinajenga kampasi Kagera, kinajenga kampasi pia kule Zanzibar, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chuo kikuu cha Ardhi ndio sasa kinajenga kampasi hapa tulipo Sengerema. Kumbe chuo kikuu cha afya cha sayansi Muhimbili kule kinajenga kampasi kubwa sana Kigoma, lakini pia kinapanua kampasi ile ya Mloganzila Dar es Salaam. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kinajenga kampasi kwenye zoni ya mikoa 7 ukiwemo mkoa huu wa Mwanza. Lakini pia tunacho chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro kinajenga kampasi kubwa sana wilaya ya Mkinga huko Tanga. Chuo kikuu cha SUA, Sokoine University of Agriculture, kinajenga kampasi kubwa kule Katavi. Na chuo kikuu cha MUST, tunaita Mbeya University of Science and Technology Mbeya, kinajenga kampasi kubwa sana kule Rukwa. Wakati chuo kikuu cha chuo cha fedha, usimamizi wa fedha Dar es Salaam kinajenga kampasi kule Shinyanga, Simiyu. Wakati Moshi Cooperative University inajenga kampasi kubwa kule Shinyanga. Na chuo cha fedha cha Arusha, tunasema Institute of Accountants Arusha, inajitanua pale Arusha, lakini inajenga kampasi kubwa Babati na inajenga kampasi kubwa Ruvuma. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kiasi gani serikali ya awamu ya sita imenuia kupeleka fursa za elimu ya juu kwenye mikoa iliyokosa fursa hizo.